Lakini pia kafara hii inakuja katika hukumu. Allah tabaraka wa taala alishahukumu jambo fulani limpate mtu fulani au sehemu fulani, basi kukafanyika kafara, hukumu ile ikaondolewa. Mfano hai, Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani kule athibitisha kisa cha mtume wake Ibrahim alayhi salam, lakini pia na mwanawe Ismail alayhi salam. Allah tabaraka wa taala alimuotesha Ibrahim amchinje mwanawe. Ni ndoto. Tuambiwa kwamba ndoto za mitume ni hakika, ni ukweli, na ndoto za waja wema ni mimbabil wahi, yani ni mlango wa ufunuo. Mtume akiota jambo, basi jambo hilo ni sahihi kana kwamba yuko macho, na mcha Mungu akiota jambo, basi ni wahai Allah tabaraka wa taala anamfunulia, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo ameiandika al-Imamu Ahmad fi musnadihi, amesahihisha al-Albani, lakini pia al-Haythami fi Majma'i Zawaidi, hadithi ya Abdullah bin Abbas. Mtume sallallahu alayhi wasallama aulizwa na Abdullah bin Abbas, hal raaita rabbaka ya Rasulullah, hivi umemuona mtume wako wewe, umemuona Mola wako ewe Muhammad? Mtume akasema naam, raaitu rabbi azza wa jalla, ndiyo nimemuona Mola wangu mtukufu mwenye cheo. Baadhi ya ashurahu wanena hii ilikuwa ni ndoto, kama ni ndoto basi amemuona kweli. Na baadhi ya ashurahu wasema ilikuwa ni hakika, alimuona kweli Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa ni ndoto ya mtume, basi alimuona Mwenyezi Mungu mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Nabii Muhammad alimuona Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala.